Jina naitwa Hadia Abdalla Mkwate, ni mwanachama wa kikundi Umoja ni Nguvu Kilombero. Umeanza tarehe 16 mwezi wa 7 2020. Kikundi kina wanachama 20, wanawake 16, wanaume 4. Kikundi kinajishughulisha na kulima na kuweka hisa. Ni manufaa ya kikundi. Ni kweli kwa wengi ilikuwa pesa yetu hatuiweki katika pahala pamoja kwa kuweka kwenye kisanduku. Mtu akipata anatumia, lakini tunashukuru tulipopata elimu, wakaja walimu wakatufahamisha kuwa tuweke, tukaletewa kisanduku, tukaanza kuweka hisa. Tunaiona pesa yetu tunavyoidunduliza ni 2500, lakini ikifika wiki au mwezi tunaipata kuikopa kwa uzuri na mtu anapata kujitatua alipokwama. La pili ni manufaa tunayopata. Tunapata kukopa, mtu anajitatua ni maisha yake. Tunakopa, tunanunua sabuni, tunapika, tumelima mboga mboga ili kwa kujiendesha kwenye mfuko wetu wa kikundi.
Mimi jina langu Mwanahamisi Omari Haji, ni mwanachama wa kikundi Umoja ni Nguvu. Kikundi chetu tumeanza tarehe 16 mwezi wa 7 2020. Mpaka sasa hivi changamoto zetu katika kikundi chetu, kwanza vitendea kazi kidogo, halafu jingine kwa kukaa hasa kufanya shughuli zetu hamna, hatujapapata pahala palipokuwa rasmi. Kiukweli changamoto yetu hii tunataka tu serikali tufanyie msaada ili tupate pahala pa kutendea kazi, na tunapokusanyika wenyewe kama hivi, ili tukae kwa nafasi, tujue hasa kama tupo sehemu yetu kwenye eneo letu special, sio tukae tuhangaike au tubabaike roho zetu kwa swala hili hapa. Alafu na vitendea kazi vingine vya kondeni, mageleni tusaidiliwe mageleni yale ya kumwagilia maji kwenye michicha yetu na biringani, mnyanya, kila kitu tupatiwe mageleni msaada, kwa sababu navyo pia usumbufu kwetu hatuna kidogo. Kwa kumwagilia mjiti kwa ndoo tu au kopo, inakuwa bado ule mjiti haujapata maji ya faraja na kuenea kwenye mjiti ule pale, ili uenee maji tupate mageleni yale ya mchirizi, tupate kumwagilia mijiti yetu kwa nafasi, upate juu maji na chini kwenye kigogo upate maji. Hilo ndo changamoto letu. Na halafu soko za nje, za ndani tumo kufanya yenye humu humu wenyewe, tukiuza bidhaa yetu tukichuma kule tunauziana wenyewe, au nje humu tunatembeza barabarani tunawauzia watu, unaobakia wenyewe tunauziana se wenyewe. Si haba, alhamdulillah, tumo kupata hivyo hivyo, sio kama pale tulipokuwa tukaa tu majumbani hatuna kazi yoyote. Si haba, tunamshukuru mwenye Mungu kwa kujiwezesha katika kikundi chetu kuanza kuweka na kukopa, inatusaidia tena sana.
Kwa jina naitwa Mwajuma Abdallah Othman, ni CRP shehia ya Bumbwisudi. Ni CRP kutoka shehia ya Bumbwisudi. Katika shehia yetu kuna vikundi vinne, na hivyo vikundi vinne vinajishughulisha na biashara au uzalishaji. Kuna kilimo, ufugaji, kazi za mikono kama hivyo utengenezaji wa achari, vipepeo, vidasbin, tishu, vidude vya kuwekea tishu, vyote tuna, na singo, mafuta ya nazi, vyote katika shehia yangu vinatengezwa. Na katika shehia yangu hii, mwanzo kusema ukweli tulikuwa hatujaamka, hatuna mwamko, lakini tunashukuru toka vimeanza hivi vikundi, tumeshirikishwa na TAMWA na tukaambiwa tujitoe. Kwa hiyo na sisi wenyewe tumeamua, tumejitoa, tumeanza kuweka na kukopa, na mpaka sasa hivi tumepata pesa za kuanzishia biashara, na ndo kama hivi mnavyoziona biashara zetu au bidhaa zetu ambazo tunatengeza.
Jina naitwa Mwashamba Isa, Tokea kikundi cha Mwanzo Mgumu Bumbwisudi. Shughuli yangu ni mjasiriamali na jishughulisha na kilimo cha mboga mboga. Mboga mboga zenyewe nazojishughulisha kama spinachi, matango na mahindi. Hapo kabla, wakati sijaingia kwenye kikundi, nilikuwa sijui chochote, yani jinsi ya kupanda kama vile kilimo hai, kutumia kutengeza madawa sijui. Lakini baada ya kujiingiza katika kikundi, nilipata mafunzo, nikajifunza kutengeza yani nini mbolea ya kilimo hai, madawa. Nashukuru Mungu. Sasa hivi na mimi nalima kutokana na kikundi. Mwanzo nilipata mkopo katika kikundi nilipojiunga na kikundi cha TAMWA. Kwa maana hiyo nikachukua mkopo nikaanza kulima, kujishughulisha na kilimo cha mboga mboga. Nashukuru Mungu, mafanikio nimepata, lakini katika masoko nakawa na siuzi mitaani, yani napeleka marikiti Kwerekwe, na kila kicha ninapouza huko marikiti Kwerekwe, kila kicha 400.
Jina langu naitwa Rajabu Abdillahi Haji. Mimi ni mjasiriamali, ninatokea Bumbwisudi, ni mwanachama wa kikundi cha Mwanzo Mgumu hapa Bumbwisudi katika mradi wa WEZA 3 unaosimamiwa na TAMWA. Mimi ni mjasiriamali na ni mfugaji wa kuku, na nimeamua kufuga kuku baada ya kupata elimu ambayo TAMWA ameichukua na wakanipa, na baada ya kupata elimu na ufahamu nikaamua kufuga kuku wa Kiswahili ambao nimechanganya mbegu na majogoo wa kizungu ambao ninapata kuku chotara. Sasa katika uzalishaji wangu nimezalisha awamu ya kwanza, sasa hivi ninao matembe 50. Miongoni mwao majike wapo 22 na walobakia ni majogoo. Matarajio yangu baada ya hapa na hadi kufikia mwezi wa pili mwaka 2021, kwa sababu hawa kuku wamezaliwa mwezi wa 7 mwaka huu 2020, watakuwa tayari kuku wangu wameshakuwa wenye vifaranga. Kwa hiyo natarajia kuzalisha vifaranga zaidi ya 180 hadi 200, na nashukuru niko na muendelezo mzuri na walea vizuri na nakwenda nao vizuri kwa mafunzo niliyopata. Na changamoto zangu kwa sasa namshukuru Mungu na kwenda nao vizuri, ila baadaye nitakuwa nina changamoto ya ufinyu wa sehemu ya kuwaweka, kwa sababu kama nilivyosema kuku watazaliana, watakuwa wengi kwa mujibu wa taratibu na viwango ambavyo mwenyewe nawalea. Kwa hiyo hicho ndio kitachokuwa kikwazo na changamoto yangu hapo baadaye, ila kwa sasa nakwenda vizuri, namshukuru Mungu na naiomba TAMWA izidi kutusaidia, kutupa elimu na kuwa karibu na sisi wajasiriamali kwa ajili ya kuona nini tunachokifanya na kutusimamia.
Mimi jina langu Pesa Machano Jabiri, mzaliwa wa Kidoti, nakaa Kidoti. Nimejiunga katika kikundi cha Mwanzo Mgumu. Kabla kujiunga katika kikundi cha Mwanzo Mgumu, nilikuwa na shughuli hizo hizo ndogo ndogo za ukulima, za kupika pika viandazi nikauza, nikapata pesa mbili mbili. Sasa ilipokuja mambo ya vikundi nikajiungulima kama hizo tungule, tangu mwanzo nilikuwa nalima. Lakini hasa nilichokishiriki kulima tena, huu mchicha nilikuwa sijalima, ndio kwanza nalima nilipoingia ndani ya kikundi. Kwanza nalima mchicha. Hii ni mara yangu ya pili kupanda mchicha hapa. Sasa katika kupanda mchicha, kinachonitaza sana kama hawa kuku wananihangaisha hapa na kupanda mchicha, ilikuwa nisaidie kama jahi kuja kuzingiza hako vya kuwekea maji sina. Madumu yangu hayapo tafuta, lakini pia nachukuliwa. Mwalimu Hindini kipindi kile alipokuja akakuta tenki pale niliazima, basi pia alishakuja chukuliwa pia na anaja na nyonge katukutia maji mitungule pale. Hali pia sina pa kuwekea.
Tangu nilipojiunga katika kikundi naona mambo yangu afadhali yanakwenda vizuri vizuri. Manake ngakutana tatizo nakwenda kikundini, nakwenda kukopa pesa, nafanya mambo yangu kidogo, najishughulisha, nikazipata, narudisha.
Jina naitwa Halima Haji Makame, mkazi wa shehia ya Kidoti, ni mwalimu wa vikundi vya ushirika katika mradi wa WEZA 3. Vikundi vyangu nina vikundi vinne, watu 80, kila kikundi kina watu 20. Vikundi vyangu vinajishughulisha na kazi ya kulima mboga mboga, kazi za mikono, ufugaji wa kuku, pamoja na utengenezaji wa sabuni na vipodozi pamoja na mafuta ya nazi. Vile vile vikundi vyangu vimepata mafunzo mengi kupitia huu mradi. Kuna mradi ule wa afya ya familia, afya ule mradi wa afya upo, alafu wamepata mafunzo ya kilimo, kazi za mikono, ufugaji pamoja na utengenezaji wa sabuni kupitia mradi huu. Vile vile baada kuanzisha hivi vikundi kwenye jamii, watu wengi wamefaidika, kwa sababu ilikuwa watu wengi hawana shughuli rasmi na hawana kazi, wengine wamekaa tu. Lakini baada ya kupata haya mafunzo, watu sasa hivi wanazalisha vitu mbalimbali, sabuni wanatengeza wenyewe, mikoba wanashona na mboga mboga wanalima, kwa hiyo wanapata kuongezea vipato vyao. Vile vile wanaweka hisa katika vikundi vyao. Alafu mradi umetusaidia kujikwamua, kwa sababu ilikuwa watu wengi katika shehia ya Kidoti tunategemea waume tu, mtu kitu hepwani mumewe, kwa hiyo hawezi kujikwamua, hana ujanja. Lakini sasa hivi alhamdulillah tunaendelea vizuri katika mradi huu, unatusaidia sana.